Baada ya kutenguliwa kwa baadhi ya madc wa sehemu tofauti tofauti, yani kila kona, kila sekta, sasa kila jambo ambalo lilikuwa limewekwa kama sehemu ya utabiri kwa mkeka mpya, manake watu sasa wameshaanza kuwa na tumbo joto, yani kama ni viongozi, manake sasa e bwana, ukisikia tumbo joto kwa kila kiongozi ambaye anajua kabisa yupo katika mfumo wa sekta, lakini pia yupo katika mfumo wa uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, manake anasubiri na kuweza kuangaliwa, je, atapelekwa wapi ama atatenguliwa na kuachwa vipi? Yani sasa hivi kila mmoja amekuwa katika hofu ama tumbo joto la namna hiyo, lakini yote kwa yote ni maono mazuri ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo amejaribu na anaendelea kufuatilia kila sekta, kila engo kuweza kuangalia ni wapi aongeze, je, ni nani anafaa, ni nani anastahili na ni nani wa kuweza kumtoa. Na of course hiyo ndo sehemu kubwa ya kuweza kuangalia kabisa zile changamoto, lakini kuweza kuangalia pia na madhaifu na ubora wa sehemu husika katika sekta mbalimbali, ili mradi kuweza kuimarisha, lakini pia kuhakikisha kabisa taifa linakuwa na maendeleo sahihi na maendeleo chanya kupitia taifa letu ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.